Watu wawili tu ndo watakiwa wewe ukae nao. Mtu ambaye kwamba wewe utamuelimisha jambo na akuamini katika ile elimu unayomuelimisha. Maana kuna wengine wakwambia mimi nenda tu kuswali Juma pale ni ile ni Ijumaa, lakini zile hutuba zake hata zaingia kwa huku zikitoka kwa huku. Sikae na mtu kama huyo, usiende msikiti huo. Nenda mahala mtu ambaye atakuelimisha na waiamini ile elimu yake. Mtu wa kwanza. Mtu wa pili, wewe usikae na mtu ila anayekuelimisha, na wewe usikae na wa pili usikae ila umuelimishao na yeye anaiamini elimu yako. Wewe usiende kukaa na mtu ila atakaye kukuelimisha. Yaani ikiwa mtu hakufaidishi kwa jambo lolote, usikae naye, au ikiwa mtu wewe humfaidishi yeye kwa lolote, usikae naye.